Wainuka kigu kinyanywe kama unatupa, yani wainama wainuka kigu kinyanywe kisha kanuka, mikochana na wewe kichita kichita.
Eh? Safi sana, safi sana, safi sana. Kiongozi, mambo vipi?
Poa kabisa.
Mimi nashukuru bana, mimi najikuta niko nyumbani kabisa, nimeingia hapa tayari.
Karibu, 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 karibu. Tumekutaka sana uje studio boss.
Ndio.
Mchana nikupe tangu siku ndizi swaga
Wale ambao wako nyumbani wanasikia sauti hii jamani, si lazima jitambulishe bana, ni sauti ya mwenyewe, the one and the only. Jina maarufu ni Ali Shahibu Suleiman, lakini majina ya kutafutia riziki sasa kuna hiyo Mchokozi, Sudi Mande, Asu. Ni jina gani ambalo ulijua wewe ndugu yangu?
amuli chacha chacha kamoyo ti ti ti, nimeozaje sasa.
Jamani anatupata kiongozi, watu wanatupata
Watu wanatupata. I hope anaturekodi.
kabisa kabisa kabisa.
Hiyo ni vizuri. Unajua watu sasa wanakutambua na lile jina la Pete.
La pete kweli.
Lile jina la Pete wanakutambua vizuri sana.
Kwa karakta gani labda ukarani kitu gani hususan ungefanya mpaka
Bwana Sudi, Bwana Sudi, Bwana Sudi. Sudi, ali uliweza.
Ne.
Uliweza. Jina la Sudi lilishika, likashika kabisa.
Kabisa, hata mimi nashukuru bana maproducer, waandishi, wasanii wenzangu, watazamaji, watazawota, yani watu wote kwa jumla waliokuwa wakifanya bidii mimi Sudi niwe Sudi, ama tena napatia kongole, asanteni sana tu yani.
Alafu sasa hapa Dayo utakutambua na kitu kimoja.
Kipi?
Kama kondakta, kama kondakta.
Wewe unanikumbusha.
Kondakta. Aya mazee uliweza hiyo part.
Ile movie siwezi sahau, ile movie siwezi sahau.
Nakwambia movie ya Sara, kuna mahali nilikwenda tukacheza hiyo movie Kisumu kule. Jamaa alisema huyo kondakta ni wazimu kabisa.
Hey! Watu wa Kisumu mnatupata vipi kumkiangalia Dayo Radio? Wanatupata vizuri eh?
Wanatupata kabisa. Ndio mimi huambia kila siku watu wafanye bidii, waingie www.dayoradio.or.ke.
Ndio. Yeah.
Pia vile vile ukiingia katika mitandao yetu ya kijamii especially ya Dayo Radio utapata links zote ziko pale.
Yeah. Kabisa, nikibonyeza napelekwa.
Unapelekwa na unaweza kuwasiliana na watangazaji wetu kule nyanjani, mapresenters wetu. Nakwambia yani wakati mwingine tunasikia raha kuona tunapeperusha habari zote za vijijini hapa.
Kabisa kwa utendeti.
Unatupata tena vizuri sana.
Maze mtazamaji huko najaribu kukuambia ndugu yangu, hebu jaribu ya mitandao ya kijamii upate vibe, subscribe bana, ama sivyo?
Haki ya Mungu, ukiingia TikTok sasa pia tuko.
Ai.
Instagram tuko.
Ndio.
Facebook ndio huko tuko kabisa huko, kwa sababu Facebook ndio tumenoga kabisa.
Ndio nyumbani.
Ndio nyumbani Facebook. Ukiangalia siku hizi kuna lot of short videos ziko pale YouTube.
Yeah.
Ukiingia YouTube utaona kuna short videos nyingi sana ambazo zinatangaza matukio, unyanyasaji wa kidhuluma za kina mama, za kijinsia, utaona mambo mingi sana.
Si akina mama akina baba.
Na siku hizi sasa hata tuko na vipindi vipya viwili kwa redio.
Oh, kwa redio. Kipi na kipi ndugu yangu?
Tuko na Dayo Drive.
Dayo Drive.
Dayo Drive tuko nayo, alafu pia tuko na collaboration pia na shirika lingine la vijana ambalo linaitwa Epic.
Aha. Epic.
Epic tuna kipindi Saturday ambao tunaunganisha vijana wa East Africa, vijana wa South Africa, wote tunaunganisha na tunakutana nao kwa mtandao. So kama uko pale nyumbani every Saturday hakikisha kuwa umesikiza hicho kipindi.
Unafuatiliza.
Ni kipindi moto.
Saa ngapi mpaka saa ngapi? Kiongozi, saa ngapi mpaka saa ngapi? Wewe tujue muda, tukishajua muda.
Kuanzia saa 9, kuanzia saa 9 tunaanza saa 9 hapo, na ni kipindi ambacho vijana wengi hujitokeza, uliza maswali, maswali yako yote yatajibiwa, kwa sababu tunazungumzia kuhusu youth economic empowerment, tunazungumzia maswala pia ya uongozi, tunazungumzia maswala pia ya SRHR.
Ndio. Oh. Yes. Ndio. Ndio.
Na kusema kweli watu wengi wanakishabikia hicho kipindi.
Ambao kiko lisali moja au masaa mawili au masaa mawili.
Hicho kinachukua masaa mawili, masaa mawili. Alafu sasa kuna kipindi kimoja hicho cha Thursday. Hicho kipindi hata kama niko ndani ya gari lazima nisikize.
Kipindi gani kiongozi?
Kipindi kinaitwa Jukwaa la Sport. Ulimwengu wa Sport, I mean.
Hapo ndio kwenyewe.
Alafu sasa kuna kijana pale Bamburi anaitwa Ali. Amazing bana. Mazeni kijana anaitwa Ali.
Yule alipresent ama yupi?
Ali the artist.
The artist nampata very much sana.
Ali the artist. Ompare. So yule kijana upiga piga kibarua pale Bandari, pia ni mtangazaji wa mpira pale Bandari.
Bado yuko na hii timu nyingine itwaje hii ya mtaani, Hope sijui nini, something like that.
Ana timu yake mtaani bado ni balozi pia pale.
Yeye balozi, lakini kitu ambacho kinatufurahisha, yeye ni mtangazaji hapa Dayo Radio na anafanya kipindi cha Ulimwengu wa Sports pamoja akishirikiana na Fadhili Mzee.
Ndio.
Kuna jamaa hivyo kwa siasa siasa hizo za nyuma.
Ndio. Namfahamu very well. Yes, hivyo kwa Bandari.
Ndio huyo sasa tuko naye.
Mazee hao jamaa wanajua mpira, wanajua mpira.
Mazee, hiki kipindi mimi mwenyewe nakipenda kwa sababu wanachambua mpira kutokea pale chini pale nyanjani pale, wanaanza pale grassroots. Tunasikia Kadzandani leo itakutana na Soweto, unasikia Magongo Rangers watacheza na Makupa.
Ai.
So wanachambua. Alafu pia kitu ambacho kimenifurahisha ni kuwa wanaingiza matendo ya kijamii ndani ya sports.
Yeah.
Wanazungumzia pia dhuluma za kijinsia kwa sports. Pia vile vile pia ni watu ambao wanajaribu ku highlight changamoto ambazo hizi timu zetu za Kenya zinazopitia, na vile vile pia wanaangaza njia ya wewe kama mchezaji kupata nafasi ya kuingia Bandari uweze kusakata dimba lako pale Bandari.
Vizuri sana. Oya, mimi ndugu yangu, mimi sitaki kujisifu. Jamani wasikilizaji wote mliko, wale ambao wananifahamu wananijua, sitaki kujisifu kiongozi. Kwa dimba si wengine Soweto kaulizia pale nje. Mpira nimecheza sana, lakini sasa hapa Bandari wanachukua edge ya
Ndogo. Sasa pale Bandari juzi nitasema kulingana walikuwa na trials na wako na timu tatu sasa.
wanaweka trials. Oh.
Kuna timu ya under 10, kuna timu ya under 15, under 18 na senior.
Yeah.
So at least wako na categories ambazo ukibahatika uingie under 15 uko sawa.
Uko vizuri academy.
Ukiingia under 18 uko sawa, alafu uingie senior pia uko sawa. So juzi walichukua under 18 na vile vile sasa wamechukua ile senior.
Kabisa.
So sasa hii ligi najua kuko mapumziko. Sasa nishajua mpaka ligi kuko kwenye mapumziko, ligi yetu ya Kenya sasa hizi.
No, kwa hivyo wanafunga na mama imeingia na automatic yenyewe ligi ya no.
Imeingia na automatic, imeingia na automatic. Alafu pia unajua sasa kuna hizi international.
Wameenda half time.
Kuna international games pia, unajua kuna wachezaji ambao wanachezea Kenya National Team Harambee Star wanachezea Bandari.
Yeah.
Kuna wale wa Gor Mahia, kuna wale wa Tusker nini.
Oh, ndio.
Sasa wamepewa nafasi wapumzike ili wajiandae kuingia katika dimba ile national team, kwa sababu tunajua kabisa juzi kulikuwa na friendly match ambayo tuliebuka kupata mabao 4.
National team kabisa kabisa. Kiongozi uko vizuri. Uko vizuri.
Lazima vizuri, lazima vizuri kwa sababu lazima ufuatilizie
Kipindi umesema cha michezo kinaitwa Ulimwengu wa Michezo.
ulimwengu wa michezo. Watangazaji wake kuna Fadhili Mzee na vile vile pia kuna Ali the Artist.
Ndio. Ali the Artist.
Ali the Artist kijana wa Bamburi, kijana wa nyumbani kabisa. Unajua sasa hawa vijana wawili, Fadhili anatoka Kongowea, mtaa wake sana kabisa, mtu ODM damu.
Kabisa. Alikuwa akipiga siasa akaacha. Ndio.
Wamtambua kweli ODM damu.
Yule alizimia yule. Yule Raila sijui sisemi.
Raila amesitalizia.
Aliposikia Raila basi sijui nini, mambo hayakuwa vile alivyokuwa, kitu.
Sasa pia kama ulivyonieleza ya kuwa sasa hii watu wako kumi la pili la mfungo wa Ramadhani, na kama ulivyosema kuwa uko na mikakati ya kuweza kuwa na stand pale show pale nini Makadara pale, pengine utueleze tu kwa ufupi itakuwa ni shughuli gani na ungependa Dayo waingilie wapi, kwa sababu Dayo Radio ungependa kabisa kuja pale Makadara na kukupatia support boss.
Naam. Kabisa ndio. Ramadhani watu wanafunga ndio. Ndio. Makadara ndio. Naam. Sawa. Kabisa. Ai kabisa. Ndio. Bana, hebu ni zumuini. Pamoja na msikilizaji wa Dayo Radio kokote pale ulipo, kaa ukijua jamani, hili tangazo mimi sirudi sana. Siku ya Ramadhani ikiisha, watu wakishamaliza kula sikukuu, sio jua baada ya kula sikukuu watu wanatangamana, wengine na baharini, wengine wanakutana pale Makadara pale. Sasa Makadara ground tuko na event pale, tuna vichekesho, na nakuahidi usipocheka dai pesa yako. Hiyo kwanza nimeandika pale.
Usipocheka.
Usipocheka dai pesa yako. Hapo wengine ucheke tu. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha wewe tunakuchekesha tu basi. Kwa hivyo tutakuwa hapo kuanzia ile Idi ya kwanza itaenda mpaka siku 5 pale ndani, na kutakuwa na wasanii wengi sana ambao unajua wewe hapa Mombasa. Huu mwambao wa wasanii unajua Mombasa, wachekeshaji wote tutakutana nao pale ndani. Mpaka wale wa Kongo kina Abdallah Moi yuko ndani.
Abdalla Moi na wengine wa nje.
Yuko ndani. We nje kule tumezunguka kidogo mpakani tukaingia Tanzania hapo tukamchukua ndugu yetu Kicheche, ukiangalia yule Mwakitobe na wengine ambao nimewabana kidogo majina hao pia tutakuja kukutana nao pale siku ya Mungu akipenda. Kwa hivyo hiyo siku itakuwa siku nzito, itakuwa siku nzito, na ikabidi hatuna budi Kikundi chetu cha Mlaleo Survival waliorganize ile kitu, tukaja moja kwa moja mpaka Dayo. Wewe utafanya shughuli hii Kenya bila kujua na Dayo nini?
Hiyo shughuli itakuwa haikujapangwa ikapangika.
Kabisa. Na kila sehemu tunakwenda kubisha mlango hivyo. Ushaenda Dayo. Hey, Dayo ametengeza kila pale, ametengeza mazingira. Na utashukuru Mwenyezi Mungu, Dayo ametengeza mazingira mazuri. Unajua ukienda pahali mzee kupata sifa kama hizo ni ngumu. Watu wengi mara nyingi wana makashfa, lakini Dayo kila pahali kusema kweli. Sasa tunajisifu jamaa sababu tunapata msaada Dayo. Dayo sifa zao ziko best kwa kusaidia, kwa kuhakikisha watenda
Shukran.
kazi bana. Mungu azidi kuwabariki. Sasa hivi mko na redio jamaa, naamini Mungu akijalia na uzima next year naja kwenye TV hapa.
Utakuja kwenye TV.
Alafu nitakaleta applications zangu huo si oh jamaa, nimeomba kazi watu wangu, sababu nivotie hapo jamaa ili niweze kupewa kazi. The more mkiwa wingi nitaonekana kweli mimi nina watu, nichukue kazi jamaa hapa Dayo, au sio?
Pengine mtangazaji pale, msikilizaji pale nje anataka kujua hapo Makadara kiingilio pesa ngapi na itakuwaje.
Ndio. Naam.
So ningechukua tu nafasi yako utueleze tu, kwa sababu najua hivi tuko Facebook Live, ujue hivi tunaonekana kila mmoja tukifanya, sawa?
Sawa, sisi kweli live mazee. Oh.
Yeah.
Mazee ilikuwa sijui, lakini by the way ndugu zangu, ilikuwa tulipisha shilingi 200 kwa kichwa tulipokuwa tuna ufadhili, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuja DAYO Radio kaja kutupatia support na watangazaji wote wa Dayo ambao mwasikia mtaona live hapo wakija, tukashukisha kile kima tukafanya shilingi 100 kwa mtu mkubwa, mtoto mdogo shilingi 50. Na show zaanza kuanzia saa 10:30, zingine siku za weekend zaanza saa 10. Ikianza saa 10 na kwenda mpaka saa 4 ama saa 3:30 usiku. Kwa hivyo ndugu yangu wewe kuanzia masaa yote hapo hutokosa nafasi. Show ziko nyingi pale, tofauti tofauti, kila kwa siku moja kwa takriban show 15 ama 10 tofauti tupu. Na hapo usipocheka unadai kabisa, iko wazi hiyo.
Pesa yako. Pengine waigizaji ambao ni comedians kama wakina Nyanyarukia watakuwa?
Ndio. Sijua kidogo ndugu yangu uko Nairobi sasa anashikika na radio pia yeye.
Oh, okay.
Anapambana kule, anapambana. Uko naye Nairobi, uko naye.
Lakini wakina Chambo hivyo, unajua kuna majina haya ambayo ningetaka hadi kuyasikia, atakuwa
Chambo pamoja na puppet zote, wale ambao hawajawahi kuona puppet show live, unakuja pale puppet, unakuja unaona.
Puppeteers.
Tuna magician, ukiangalia kama Tofi Chege, kijana anakula msumari, mgurumiti.
Gurumiti. Gurumiti hapo. Hapo kwa Gurumiti namtambua.
Alikula msumari siku moja akitoa hivi, sijui anatoa pini. Nikasema kijana amebobea sasa katika maji. Anafanya anaitwa mazingaombo Kiswahili. Anafanya mazingaombo ya kueleweka. Utakuta comedians, utakuta Saa Amri hapo, Dalex, Chambo Boy na wasanii wengi kina Shebe Masanga. Sijui mjue Shebe huyo.
Nampata.
Basi hao ni wasanii baadhi ya wale watakao kuwa pale.
Basi ungeniombea nafasi pia mimi nije nichekeshe. Unajua bado talanta ipo, talanta ipo.
Bado. Pia sisi tuna kategori mbili, tuna junior, senior. Kiongozi wakaribishwa.
Nakaribishwa.
Karibishwa muda wowote pale, njoo bana, jukwaa liko pale.
Umefanya vizuri kwa sababu pia nitatenga wakati at least nilete watoto wangu waje wacheke, wafurahi nini.
Wafurahi. Unaona, utakuwa umetupromote sana. Unaona, anatupromote na wewe wangoja nini uko hapo? Wangoja nini ndugu yangu? Kwa pia wewe hakikisha kuwa unaweza kutufuatiliza hapo kwa DAYO Radio ili usikize matokeo ya kila siku. Labda kuna ofa, kuna tikiti zitapeanwa hapa. Hapa kwa Dayo, za Dayo vizuri, ukaangukia tikiti ya kuja kuangalia show labda wewe na familia yako au wewe bure. Kwa hivyo wewe tega tega tu kila siku, tega tega tu. Tikiti zipo.